Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Naam. Kwa muda kama huu tukumbushane inshallah hadithi moja, hadithi maarufu inafahamika, vijana wanasomeshwa madarasani na si nyingine hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, pale ambapo Muadh anasema kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala himarin, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda punda, nyuma yake akampakiza Muadh ibn Jabal. Kwa hivyo akasema nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hicho kinaitwa irdaf, kupakiza mtu nyuma. Kupanda bodaboda, dereva kakaa mbele na wewe kakaa nyuma yake, watasema rakibtu radifahu au ridfahu. Kwa hivyo Muadh anasema wakati nikiwa niko na Mtume sasa nimepanda juu ya punda, sijui walikuwa kuna pahala walikuwa wanaenda bila shaka, kwa sababu ukishapanda punda ukiwa Madina basi hiyo ni safari, na punda ilikuwa ni kipando cha hali ya chini kipindi kile. Kipando cha hali ya juu ni farasi, alafu ngamia. Na kwa hivyo Mtume sama kapanda punda, lakini wakati huo pia alikuwa na ngamia wake vile vile ambaye alikuwa anamtumia katika safari zake, safari za mbali anamtumia ngamia. Sasa akasema Muadh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ewe Muadh, hivi unajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja na ni ipi haki ya waja juu ya Allah? Muadh sasa hapo ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa swali kama hilo. Jawabu lake Muadh anasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi wa hilo. Maana yake nini? Nifundishe ewe mtume wa Allah, nifahamishe. Naam, hayo ulioniuliza wewe umeuliza, bila shaka unayajua zaidi. Na hapa tunapata adabu ya mwanafunzi na shekhe wake. Kuna swali lingine unaulizwa na shekhe anataka kukufundisha, na kuna swali lingine anakuuliza unatakiwa ujibu. Na mfano kama mkiwa darasani shekhe amesomesha kitu fulani akakuuliza, maana yake unatakiwa ujibu. Naam. Lakini huko na shekhe labda mnatembea, sasa anaweza akakurushia swali fulani, ukaliangalia ile swali, una hili hapa swali hili ni swali ambalo shekhe anataka kunifundisha. Basi naambia shekhe, sijui, naomba nifahamishe jawabu lake. Kwa hivyo Muadh akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, mimi sijui wewe mtume wa Allah. Sasa Mtume sallallahu akaanza sasa kumwelekeza, na uslubu huu Katika asalibi za kufundisha, usulubu wa kuuliza, na ni katika miongoni mwa mbinu za ufundishaji na njia za ufundishaji, kuna njia hiyo ya kuuliza, kufundisha kwa kuuliza maswali, na inampelekea mwanafunzi kuwa na shauku na hamu ya kusikiliza kile atakachoambiwa. Basi Mtume akamwambia, haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah juu ya waja ni kuwa wamwabudu na wasimshirikishe na kitu chochote. Tazama, ukiangalia hivi unaona kama ni kitu rahisi rahisi tu, chepesi chepesi tu, haki tu. Lakini angalia neno haki, imetajwa haki, afu ikaambiwa hii haki ni ya Allah. Sisi hapa duniani tunaishi, ukienda mahakamani utakuta kesi nyingi, watu wanadai haki zao kwa wengine. Huyu kanidhulumu haki yangu, huyu haki yangu, haki yangu. Na sisi sote hakuna mtu anayekubali haki yake ipotee au haki yake ichukuliwe, hamna. Na hata duniani huko utasikia kuna haki za wanyama, mpaka wanyama wana haki zao. Kuna haki za watoto na kuna taasisi zinazosimamia hizo haki zitekelezwe. Kuna haki za wanaume, za wanaume hamna, za wanawake. Kwa hivyo kuna watu wa kutetea haki za wanawake, kuna watu wa kutetea sijui haki gani, haki gani, kulinda hizo haki zisipotee. Sasa hapa ikatajwa haki ya nani? Haki ya Allah. Hiyo haki ya Allah iko kwa nani? Ha? Sisi, iko kwetu sisi, tunatakikana hiyo haki tumtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki yake. Atakubali wewe hiyo haki, hiyo haki ni ya Allah jalla wala. Atakubali hiyo haki yake ipotee? Allah anakubali? Abadan. Na ni mkali, na ameweka adhabu kali kwa yeyote atakayejaribu kuichukua hii haki ya Allah. Tena sio kwamba aichukue tu, aichukue yeye, kumpa, kuichukua haki ya Allah ukampa mwingine, Allah hakubali kabisa. Ni dhulma kubwa, ni dhulma kubwa mno ambayo haina kifani. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini alafu ikawa hawakuchanganya imani zao na dhulma, hao ndio watakuwa na amani, wataishi na amani akhera, na hapa duniani ndio watakuwa kwenye hidaya na mwongozo wa sawa, ndio ambao watakuwa wako kwenye njia ya sawa, njia iliyo sahihi. Hawakuchanganya imani zao na dhulma. Hii aya ikawatatiza kidogo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imetajwa walioamini, wakajiangalia wakakuta sisi ndio tumeamini, tumemwamini Allah, tumemwamini Mtume. Lakini aya inasema walam yalbisu imanahum bidhulmin, ikawa hawakuchanganya imani zao na dhulma. Na dhulma hapa wao wakaelewa ni maasiya, ni mtu kufanya madhambi. Mwanadamu anatokea mwanadamu, sisi wanadamu ni wakosaji, sisi wanadamu ni wakosaji. Inatokea mtu umeteleza, umefanya dhambi, na ukifanya dhambi umejidhulumu, umeidhulumu nafsi yako.
Umeidhulumu vipi nafsi yako? Unaifanyia nafsi yako jambo ambalo litaisababisha iende motoni. Umeidhulumu, iende ikaadhibiwe, iende ikaulizwe, kwa nini ulifanya hivi? Dhulma. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyuna la yadhlimu nafsahu, ni nani miongoni mwetu ambaye hadhulumu nafsi yake? Hii aya inatutisha. Tumeambiwa wale walioamini na ikawa hawakuchanganya imani zao na dhulma, au ndo watakuwa salama akhera, na hapa duniani ndo watakuwa wako katika msimamo thabiti na wako sawa. Sasa sisi Mtume, ni nani hafanyi dhulma, kudhulumu nafsi yake? Mtume sala sallam akamwambia, hapana, sio hivyo. Hebu someni kule nyuma kule, rudini katika suratu Al-Imran, wakati Imran anamuhusia mwanawe pale alipomwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe kitoto changu usimshirikishe Allah kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Innahu shirk iliyotajwa hapo kwenye hiyo aya ni shirki, ambayo shirki hiyo maana yake ni kuchukua haki ya Allah na kumpa mwingine, ni dhulma. Unataka, yani unajaribu kumdhulumu Allah jalla waala haki yake, na Allah hadhulumiki. Kwa hivyo basi Allah akaweka adhabu kali, akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah jalla waala hasamehi dhambi ya kushirikishwa naye, kwa sababu ni dhulma inayodhulumu haki yake, inachukua haki yake. Allah hasamehi dhambi hiyo. Mtu akifa na dhambi ya shirki akaenda nayo kwa Allah jalla waala akiwa mshirikina, hapati msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema hasamehi kabisa dhambi hiyo. Umeona eh? Yani nitaka kueleza pale alipozungumzia Mtume haki ya Allah, afa nikataka kuonesha ukubwa wa hii haki ni ya nani? Ha? Hii haki ni ya nani? Ni ya Allah jalla waala, na Allah ashatangaza kwamba yeye hakubali haki yake hiyo apewe mwingine asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akasema haqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni kwamba wao wamwabudu yeye. Wamwabudu nani? Allah jalla waala. Kwa maana hiyo anayestahiki ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anastahiki ibada, anastahili kuabudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada wana wa viuoni wanaiarifisha kwamba ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah min al-aqwal adh-dhahira, min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Hiyo ndio ibada, ni jina lenye kukusanya yale yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Lakini yatakuwa ni ibada na yatakuwa Allah jalla waala anayapenda ikiwa yatadhibitiwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza al-ikhlas. Hilo jambo lazima lidhibitiwe na ikhlas. Na ikhlasi maana yake liwe ni kwa ajili ya Allah peke yake. Ndio maana ikhlas. Jambo hilo liwe ni kwa ajili ya Allah peke yake. Jambo la pili liwe jambo hilo lina, yani kuna mahala umeliiga kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaitwa mutabaa. Inaitwa mutabaa.
Wanasema mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, iwe mtume amelifundisha ndio litakuwa ibada. Kwa hivyo yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kauli, maneno, adhkar, kusoma Qur'ani, naam, kufundisha watu na mengineyo ambayo yanatokana na kauli, ikiwa na ikhlas, ikiwa na mutabaa ndani yake, basi itakuwa ni ibada, unapata thawabu ndani yake. Naam, yawe ya dhahir au ya siri, hiyo ndio ibada. Hiyo ndio nini? Ndio ibada. Sasa ayabuduhu ni kwa wamwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi kumwabudu Allah ni haki yake yeye, iko kwetu, yatakikana haki hiyo tumpe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu, kwa kutekeleza yale yote ambayo tuliofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba ni ibada. Tuko pamoja? Ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamwabudu na hujamshirikisha, hii haki yake hujampa mwingine, hujamtekelezea mwingine asiyekuwa yeye, basi hapo ndio inakuja jambo la pili ambalo hilo yeye Allah Jalla waala amejiwekea yeye mwenyewe katika nafsi yake kwamba hii ni haki ya waja wangu, nitawapa. Iko upande wa pili sasa kwenye ile hadithi alipomuuliza wa haqqun wa haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah ni kwamba alla yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'a, ni kwamba Allah ameahidi kwamba hatomuadhibu yule ambaye hakumshirikisha na kitu chochote. Allah hatomuadhibu. Yani maana yake ni kwamba yeye ibada zake alikuwa anatekeleza ibada zake kwa mujibu wa sheria ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyofundishwa. Hakuabudu jiwe, hakuabudu mti, hakuabudu masanamu, hakuabudu babu zake waliokufa zamani, kwenda kuomba kwenye makaburi. Naam, makaburi ya wazee waliokufa zamani kwenda kuomba hapo, makaburi ya masharifu, makaburi sio ya watu gani, kwenda kupiga magoti pale na kuwaomba wale. Hakufanya hivyo. Yeye ibada zake zote alielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuwa mshirikina, haadhibiwi. Alikuwa anamwabudu Allah peke yake. Mtu huyo Allah ameahidi kwamba hatomwadhibu na atamuingiza janna. Sasa maneno haya au hiyo ibada yenyewe kuijua jinsi gani umwabudu Allah, jinsi gani uepukane na hayo yote, inatakikana kukaa darasani. Ndio sasa ukakuta kuna jengwa marakis kama hizi, markazi hapa, markazi pale, markazi sehemu nyingine, wanasomesha watu, wanawafundisha watu ili wamjue Mola wao na wamwabudu jinsi inavyotakikana, wapate kusalimika na adhabu ya Allah. Ndio malengo makubwa. Tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sote, na kuja katika markazi kama hizi kuja kusoma na nyinginezo ni taufiki. Sheikh, unajua taufiki? Ni taufiki ya Allah. Taufiki yani ni Allah Jalla waala amekupa wewe hiyo bahati ya kutoka kwenu mguu moja, mguu mbili, mguu tatu, mpaka ukafika kwenye kituo unakwenda kusoma. Wangapi wako hapa hapa karibu hapa jirani hawaji kusoma? Wako hapa hapa lakini hawaji kusoma. Wewe umetoka mbali huko masafa, mkuja Markaz Imam al-Muzani Unakuja kusoma dini yako. Wewe uone hiyo ni bahati? Wewe unatoka wapi? Wapi? Wewe ni hapo. Wewe Sheikh Mtwara, huyu shatoka Mtwara. Unaona? Kuna wengine wanatoka Kigoma, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Dodoma, wengine wanatoka sehemu mbalimbali kuja hapa. Alafu ukienda huko Kigoma kuna markazi nyingine huko Ibnul Qayyim ya kwetu vile vile, na yenyewe kuna watu wametoka huko na huko na huko wameenda kule, nao wanasoma. Ukienda Mtwara huko, huyu katoka Mtwara kaja huku, na kuna wengine wanatoka huku waenda Mtwara kwa Sheikh Siminda, kuna markazi nyingine kule wanasoma. Umeona? Kwa hivyo jambo hili kwanza hii ni taufiki ya Allah, kuwepo hizi markaz ni taufiki ya Allah jalla wala. Wewe kubahatika kuja kusoma hapa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Urahisi unaopatikana wa vituo hivi, zama zetu hizi, mimi nasema vijana wanaosoma zama hizi wanasoma kwa raha, wanasoma kwa raha. Watu wamesoma huko nyuma kwa shida, wamesoma kwa shida. Naam, ukimwona shekhe amekaa hapa anafundisha, katoka mbali, amepitia mambo mengi, misukosuko mingi mpaka anafikia hapa. Ana sasa wewe usione kwamba sasa nakuaje nasoma shida. Naam, mara saa nyingine mwalimu anakuwa mkali, anagombeza. Ndio, mwalimu lazima awe mkali, na akikugombeza si kwa sababu anakuchukia, anakugombeza kwa sababu ya maslaha yako. Saa nyingine anaweza akakuita hapa akakunyuka bakora, sio kwa sababu anakuchukia, anakunyuka bakora kwa sababu ya maslaha yako wewe. Yaani zile bakora zile ni faida kwako wewe, sio kwake yeye. Kwa nafikiri anapokuchapa, yani basi yeye anasikia raha, asikii raha. Au anapokupa adhabu fulani, au saa nyingine unakuta kwenye baadhi ya markazi kunakuwa na adhabu tofauti tofauti kwa wanafunzi wanaofanya makosa. Wewe ambao umefanya kosa, unapopewa adhabu sio eti unateswa, hapana. Yaani tunataka wewe urekebishike. Kwa nini yule yeye asiadhibiwe ukaadhibiwa wewe? Kwa sababu yule amefanyaje? Yeye amefuata nidhamu. Ha? Kwa nini mtu wa tauhidi akifa anaenda peponi? Kwa sababu aliishi sawasawa jinsi Allah anavyotaka hapa. Kwa nini mshirikina anaenda kuadhibiwa? Kwa sababu alifanyaje? Aliishi kinyume na ambavyo Allah alivyomtaka aishi. Sijui vijana mnaelewa? Saa nyingine maudhui hii imeenda mara inachanganya huko na vitu vingine. Almuhimu, vijana ambao bado mnaingia kuja kusoma, wengine ndio wanakuja kuanza. Swala la kutafuta elimu ni swala la kiibada, ni ibada hiyo. Ni nini? Ni ibada. Kwa hivyo takaseni vifua vyenu, takaseni nyoyo zenu, mjue kwamba hapa mko kwenye ibada. Unapokaa kwa ikhlas, mnasoma lillah, kwa ajili ya Allah, unapata thawabu na Allah anaona ikhlasi yako, anakusaidia. Tumeelewana eh? Tutakase nia zetu, tutakase nyoyo zetu. Kila mmoja akae hapa ajihisi kwamba mimi niko hapa, niko kwenye ibada, niko kwenye ibada. Kwa hivyo nitekeleze ibada hii kumridhisha Mola wangu, kumridhisha Mola wangu, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi kule mbele inaendelea, lakini mimi nitaishia hapa kwamba Allah ameahidi kwamba hatowaadhibu wale ambao Hawakumshirikisha na kitu chochote. Na hayo utayajua ukikaa wapi? Ukikaa darasani, madarisi kama hizi na sehemu mbalimbali ambako kuna somwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usome, ujue, uelewe, ufahamu, kisha na wewe uende ukafundishe wengine. Naam, ndilo jambo ambalo linalotakikana. Tumuombe Allah Jalla waala atujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Nimepewa dakika 5, dakika 10, kile ile saa pale naona inaenda mbio sana ila. Basi inshallah Allah atufanyie wepesi. Machache haya niliyoyasikia yawe ni yenye faida kwetu, tuweze kupata yale yaliyoahidiwa ndani yake. Allah tujalie tuwe ni watu wa tauhidi, wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao siku ya Kiyama wataingia peponi. Na Allah tumuombe atukutanishe peponi. Kwenye dua hakuna inshallah. Mtakao ukiomba unaomba tu moja kwa moja. Allah tunamuomba atukutanishe peponi. Amen. Naam. Hiyo ni tambihi, usije ukaomba dua alafu kaweka inshallah. Allah hataki. Naam. Nimeisha hapa baba Sheikh. Nimetekeleza amri yako. Narudisha maiki hii inshallah baba. Namuona Sheikh Munawi amechoka sana itakuwa basi maiki hii rudi kwa baba Sheikh alafu.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.